Lakini sasa nizungumze na Dr. Meya. Meya, habari yako na karibu tena nyumbani.
Salama kabisa, asante sana.
Niambie nini nimejifunza nchini Zambia na umekiona kwamba hiki yes, kwamba sasa sisi kama Tanzania katika suala la utalii tiba tuna kitu cha kufanya.
Ni okay. Kwanza tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kutoa huduma, lakini ambacho nimekipenda kule ni utayari wa Zambia kupata hii huduma, na umeongelea utalii tiba. Furaha yangu ni kwamba tuna mkono wa usaidizi kutoka balozi wa Tanzania kule Zambia ambaye amekuwa na sisi bega kwa bega, ametupokea vizuri, lakini pia ametupa maono yake juu ya utalii tiba na kutusaidia sisi kama taasisi, lakini pia kama Tanzania kuweza kufikisha hii huduma kwa level nyingine zaidi ambayo tulikuwa tumeanza. Kwa hiyo tutegemee mazuri kati ya mahusiano ya Tanzania na Zambia hasa kwenye huduma za afya.
Huduma za afya. Nikushukuru sana kuongea nawe na karibu sana nyumbani.
Na asante sana, asante sana.
Daktari, nataka kufahamu jambo hili moja. Bila shaka tunahitaji kufanya biashara. Kwa nini tuwafundishe madaktari wao? Si tungetakiwa sio leteni tu wagonjwa hapa. Ni makubaliano gani ya kitiba kwamba mna kila wajibu wa kwamba mwasaidie nchi nyingine kama bila shaka nyinyi pia mlishawezeshwa. Sasa ni nini hapa kinatokea? Kwa sababu leteni tu wagonjwa wenu bwana. Kwa nini sisi tuwatibie bwana? Njooni kutatibia huku. Nini kinawafanya nyinyi mwende kuwafundisha wale na sio kwamba wao waje huku kutibiwa?
Nilitaka kulijibu kwa kipolitiko, lakini tukienda kwa kibiashara ulivyosema, tukiangalia kama tunaongelea biashara ya tiba, kwanza ni wigo mkubwa sana. Tukiongelea tu kwanza burden ya matatizo ya moyo nchini na nchi za jirani ni kubwa sana sana sana. Tathmini zinaonyesha kwamba katika watoto wanaozaliwa kwa mwaka 1% watazaliwa na matatizo ya moyo. Hapo tunaongelea tuna watoto zaidi ya 6,000 5,000 wa Zambia. Wana hospitali moja tu ya kutoa matibabu haya. Ukiangalia Tanzania the same way. Tuna hospitali sasa hivi ambayo kubwa ni moja tu ambayo inatoa huduma hizi za moyo. Ukisema ushikilie huu ujuzi uliokuwa nao mwenyewe, itafika sehemu utaanguka. Kwanza hautaweza kuwafikia hawa wote. Lakini pia tunavyoongelea katika biashara, biashara sio kutoa ujuzi au kuleta wagonjwa na kuwahudumia. Biashara tunaongelea tunapata wapi resources, tunapata wapi equipments. Kwa sasa hivi nchi za Afrika equipments nyingi inabidi tuziship kutoka mbali. Mimi kama JKCI nikitaka ninunue mashine kama JKCI, obviously the cost itakuwa kubwa kwa sababu market ni ndogo. Lakini nikihakikisha majirani zangu wote wanafanya kitu mimi nachokifanya, that means hatutaagiza mashine moja, tutaagiza mashine kubwa. Kwenye biashara nadhani hapo tumewin wote. Kwa hiyo wagonjwa wako wengi sana na hatutakaa tuweze kuwamaliza wenyewe. Na wanasema ukitaka kwenda mbali unaenda, ukitaka kwenda haraka unaenda mwenyewe, lakini utaenda mwenyewe utafika sehemu utashindwa. Kwa hiyo Jakaya Kikwete na nadhani kama Tanzania tumeamua kwamba tutaenda kwa pamoja. Tumesema ni collaboration, tunaita South to South collaboration, ambayo hii ni collaboration ya nchi zote za chini ya ukanda wa Sahara, Ethiopia, Malawi, Zambia, sawa. Na tunaamini katika kushirikiana huku tutafika mbali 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 sana na tutaweza kuwahudumia wa Tanzania na watu wengine wa nchi za jirani kwa wingi zaidi na kwa manufaa zaidi.
Nishukuru sana. Leo ni siku ya moyo. Neno moja kwa watazamaji wangu.
Nadhani nitoke kidogo kwenye watoto kwa sababu mimi ni daktari bingwa wa watoto, lakini tunavyosherehekea siku ya moyo, tunasherehekea siku ya moyo kwa watu wote, wazima na watoto. Na if naweza nikasema kitu kimoja, nadhani moyo ndo uhai. Tuulinde, tuupende mioyo yetu. Na kitu pekee katika siku hii, actually tulisherehekea ni wiki nzima, ni kuwahimiza Watanzania kwenda kupima, kujua hali zao za moyo. Unfortunately, mpaka dalili zitakapoanza kutokeza, inakuwaga ni moyo umeshaharibika kwa kiasi kikubwa. Kwa mimi ningetoa hamasa kwa Watanzania kutengeneza tabia ya kuenda kupata kujua hali ya mioyo yao ikoje mara kwa mara.
Naam, mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani kufuatilia mahojiano haya ya madaktari kutoka Tanzania ambao wamerejea kutoka hapa nchini Zambia na sasa wamerudi nyumbani kuendelea na kazi kama kawaida. Tunaamini kwamba wao kutoka Kwenda Zambia ni safari nyingine kwenda nchi nyingine, na wao watakuja hapa nyumbani kwa lengo la kupata huduma katika hospitali zetu. Mtazamaji, nishukuru sana. Baba wa Taifa alisema kwamba hatuwezi kuwa huru mpaka Afrika yote iwe huru, lakini pia huduma ya moyo haiwezi kuwa bora tu Tanzania, ni lazima tushirikishe nchi zote ambazo zinatuzunguka kuhakikisha kwamba tatizo hili la moyo linatolewa elimu na tunapambana nalo, na hasa kwa watoto ambao tunaambiwa 1% ya kila watoto wanaozaliwa kila mwaka, kila wanapozaliwa 1% kuna shida ya magonjwa ya moyo. Hivyo ni shime kupata taarifa za kutosha, kupata elimu. Ni Albert Kilala wa Informative TV. Asante.
Informative TV, we believe in knowledge.